Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, mwana wa Mungu aliye juu mbinguni. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kama vile nilivyowaambia kwamba Mungu aliye juu mbinguni alinituma nije kupigania neno lake, nije kuambia ukweli, nije kupigania kondoo zake. Kwa siku ya leo nataka niwaambie ya kwamba yoyote anayeomba mahali kwa mabinti zao, huyo hajaokoka, huo ni mpagani. Munisikize vizuri kwa makini. Yoyote anayeomba mahali au mali kwa mabinti zake, huyo hajaokoka, huyo ni mpagani. Kwa sababu nitawapatia maandiko myasome vizuri. Hakuna andiko linalosema ya kwamba mwanaume amtolee mali mwanamke. Hapana, hao ni maneno wamejitunzia. Kwa sababu mimi ni mchambuzi wa maandiko, na Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai, anatufasiria vizuri, anatufasiri yale maandiko jinsi walivyoandika, na huyu mtu ameandika kwa njia gani, alikuwa anatumikishwa na nguvu gani. Sasa nakuomba utege sikio unisikilize kwa makini. Tutasoma kitabu cha Mwanzo, tuone stori kwanza ya Adam na Hawa. Je, Adam alimtafuta mwanamke au Mungu ndo yeye amemlaza Adam akampatia mke? Utafakari. Naomba uchukue kalamu yako usome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 24, uangalie habari ya Adam na Hawa jinsi ilivyokuwa. Mungu angesema kila mwanaume amtolee mali mwanamke, vingeanzia kwa Adam na Hawa. Hiyo ni uongo, sio lazima. Sasa watu wengi, wachungaji, manabii na wengine wanatoa mfano wa nani? Wa Yakobo. Wanatoa mfano wa Yakobo. Sasa na mimi sasa nataka tusaidiane kuyasoma vizuri. Sitosoma na kupatia maandiko wewe uyasome. Tusome kitabu cha Mwanzo sura 29 mstari wa kwanza hadi mstari wa 24. Habari ya Yakobo jinsi alivyomuuliza Labani kuhusu binti wake Raheli. Ukiangalia Labani alikuwa ni mpagani, alikuwa ni mtu hampendi Mungu, alikuwa ni mtu yeye anaabudu masanamu na vitu vingine. Ndio maana nimewambia yoyote anayeomba mali kwa watoto zake huyo ni mpagani. Ndio maana alimdanganya Yakobo akampatia Lea. Na uone sasa wote kwa mujibu wa Biblia, Mungu anasema kwa sababu Lea Mungu alimbariki uzao, akazaa watoto, akamzaa Lewi, akazaa na wengine, lakini wote akakaa nao. Yakobo akawa na wake wawili, akawa mke wake Lea, mke wake mwingine Raheli, kwa sababu amewatumikia. Sasa pale nimesema ni mpagani. Nataka kuchukua kalamu tena, tusome Mwanzo sura ya 31 mstari wa kwanza hadi mstari wa 45. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ukifikisha mstari wa 15 ndo story unaiona vizuri. Mstari wa 15, jinsi Lea na Raheli walimwambia Yakobo ya kwamba baba yetu ametuuza kwa faida yake. Munisikize vizuri. Wamesema baba yetu ametuuza kwa faida yake, akachukua mali zake. Ina maana mwanaume yoyote, mzazi yoyote anayechukua mahali, maana yake amemuuza binti wake. Amemuuza nini? Binti wake. Muwe mnasoma Biblia vizuri. Tatizo la binadamu wengi wanasoma tu ule mstari mmoja unaowapatia nani? Unaowapatia tu faida. Amemtumikia miaka mingapi akampata, na wewe tumika. Lakini hawasomi story yote jinsi ilikuwa. Ukitaka kujua story yote, soma Mwanzo sura ya 31 mstari wa kwanza hadi 45, na jinsi gani Jinsi gani Yakobo alimwambia Labani akasema, asingekuwa Mungu wa majeshi ningetumikia bure, hungenipa, ungenizulumu. Uyasome, yameandikwa. Mimi sijaandika, tumeyakuta. Sasa muache kutumia Biblia kuitafsiri vibaya, ya kwamba mnasoma mstari mmoja halafu mnatangaza hiyo story ya mstari mmoja. Msimamishe. Msimamishe. Wazazi wote wanayeomba hela kwa mabinti zao ni wapagani. Hiyo ni faida yao, wanataka faida yao. Lea na Raheli, mstari wa 15, wanasema baba yetu ametuuzisha sisi kwa faida yake. Sasa na wewe baba unayechukua mali unamuuzisha binti wako. Kuanzia leo usiseme ya kwamba ni zawadi. Lea na Raheli mnayetolea mifano, wao waliongea wakazungumza ya kwamba baba yao amewauzisha kwa faida yake. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanya kazi, na Mungu ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.